Msanii wa Bongo Flava mwanadada Zuchu ameahidi kumpatia zawadi ya gari mwanadada Anjella lenye thamani ya shilingi milioni 15. Hii ni baada ya Anjella kuchelewa kufika kwenye kipindi cha Lavidavi ambacho huwa kinarushwa kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Baada ya Diva kumuuliza Anjella kwamba kwa nini umechelewa kufika kwenye kipindi, ni kwamba Anjella alizungumza kwamba hana gari la kutembelea, na hata hivyo ni kwamba huwa inampa wakati mgumu sana, hususani anapoenda kwenye vipindi mbalimbali vya redio pamoja na TV, huwa analazimika kurequest bajaji au gari la kuweza kumpeleka kwenye interview mbalimbali ambazo anakuwa anahitajika. Sasa Diva the Boss amefanikiwa pia kuzungumza na mwanadada Zuchu na Zuchu ameahidi pia kumpatia zawadi ya gari. Jambo hilo pia limeweza kumpa faraja sana mwanadada Anjella, na ni kwamba Anjella ameweza pia kumshukuru mwanadada Zuchu kwa moyo wa upendo ambao ameuonesha kumnunulia zawadi ya gari. Lakini pia ni kwamba Anjella pia aliwahi kuwa msanii wa record label ya Konde Gang, na baada ya Anjella kuondoka kwenye record label ya Konde Gang, Anjella alinyang'anywa gari ambalo alikuwa amekabidhiwa na mwanamuziki Harmonize. Wasanii wote ambao walikuwa chini ya record label ya Konde Gang wote walinyang'anywa magari, akiwemo Chidi pamoja na Killy, lakini pia yupo Country Wizzy ambayo walikabidhiwa na mwanamuziki Harmonize. Tayari Anjella anasema kwamba haamini macho yake kwa kile kitu ambacho Zuchu amekifanya katika historia ya maisha yake, lakini pia hata mamake mzazi amekuwa akizungumza kwamba anatamani Anjella awe na gari kwa ajili ya kutembelea, kwa sababu Anjella ana matatizo ya mguu, na hii ndio sababu ambayo Zuchu ameamua kumpatia zawadi ya gari kutokana na tatizo la miguu ambalo linamsumbua Anjella tangu muda mrefu, hata kabla hajasainiwa kwenye record label ya Konde Gang, baada ya Harmonize kushindwa kumpeleka India kwenda kumtibia India kama ambavyo Harmonize alikuwa ameahidi mbele ya waandishi wa habari kwamba atampeleka India Anjella akapate matibabu.